Taifa Margaret Kenyatta aliwasili katika bonde la Ufa tayari kujifua kwa mbio ndefu za London. Kumbuka atashiriki kwenye mbio za London. Mke wa rais aliwasili mjini Eldoret na kupokelewa na gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago. Bi Kenyatta wiki jana aliandaa mashindano ya kufana sana ya First Lady Marathon na kulingana naye yuko tayari kwa mashindano ya jijini London. Dhamira kuu ya kushiriki kwake ni kutoa hamasisho kwa kina mama na vile vile watoto nchini. Amekuwa akifanya mazoezi na kuwasili kwake Uasin Gishu ni kupata wasaa wa kufanya mazoezi zaidi katika eneo la Iten. Kumbuka mtazamaji, eneo la Iten ni mojawapo maeneo ambayo wanariadha wengi wa kimataifa pia hupenda kushiriki katika sehemu ile ili kufanya mazoezi yao. Twende kwenye damu kispoti, na wiki hii kwenye makala hayo basi tunamwangazia mchezaji maarufu sana katika mpira wa vikapu Kobe Bryant na babake Joe Bryant.
By him all the time. You know, I think it's just, we have.
Wengi wanamfahamu sana Kobe Bryant kote duniani kufuatia umaarufu wake wa mchezo wa kikapu. Hata hivyo, sio wengi wanafahamu kuwa babake mzazi Joe Bryant pia alikuwa mchezaji wa mpira wa kikapu na alitambulikana sana. Joe Bryant alizaliwa mwaka wa 54 nchini Marekani katika eneo la Philadelphia, ambapo alijitosa kwenye ulingo wa mpira wa kikapu akiwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Sal. Alisajiliwa na timu ya State Warriors katika mwaka 75 kabla ya kuhamia timu ya Philadelphia 76ers. Alichezea timu hiyo ya Philadelphia kwa misimu minne na baadaye akahamia San Diego Clippers. Joe alihamia bara Uropa mwaka wa 83 ambapo alisajiliwa na klabu tofauti nchini Italia.
Bryant was 5 when his father signed to play basketball in Italy and moved the family there.
Kobe Bryant ambaye alizaliwa mwaka wa 78 alikuwa na miaka 4 pekee familia yake ilipohamia nchini Italia.
The Bryants bonded tightly in Europe, loving and loyal to each other.
Babake alimhusisha na mchezo wa kikapu akiwa na umri mdogo sana.
So it was tough for 22-year-old. We don't have anything.
Hata hivyo, nyota ya Kobe Bryant ilionekana kung'aa baada ya babake kustaafu na kurejea nchini Marekani pale alipotambulikana sana kama mchezaji bora zaidi katika shule ya upili ya Lower Merion.
Everybody just we just laugh, joke with each other. I had a desire to be the best possible basketball player.
Style University in the early 70s, and I tell you, I had a good career there. I really enjoyed it. The college experience was something that was special that only comes around once in a lifetime, and I enjoyed it.
Everybody comes up to me and says, well, you have to go to LaSalle because your father's there. And that's not true. My father's raised me to be an individual. My mother's raised me to be an individual. They've always said, Kobe, I want you to make your own decision.
Alisajiliwa na timu ya Los Angeles Lakers punde tu alipokamilisha masomo ya shule ya upili. Bryant ameendelea kuwa kiungo muhimu cha timu ya Lakers na ameisaidia timu yake kuibuka washindi wa NBA mara 5 na anaendelea kusaka ushindi kwa mara ya 6. Kufikia sasa, Bryant ametoa mataji mengi ikiwemo kuchaguliwa kama mchezaji aliye na gharama ya juu zaidi kwenye ligi ya NBA. Kando na hayo, ameisaidia timu ya Marekani kutoa medali ya dhahabu kwenye michezo ya Olimpiki jijini Beijing, Uchina na jijini London miaka miwili iliyopita. Bila shaka, Joe na Kobe Bryant wanadhihirisha wazi kuwa watu wa familia moja wanaweza kupenda na kushamiri katika mchezo sawa. Lynn Wachira, Utesi Ugani.
Tukiendelea na utesi ugani kwenye makala ya mikota ya spoti, mwanahabari mwenzangu Hassan Jumaa alipata fursa na kuzungumza na mwenyekiti wa mchezo wa karate nchini Caleb Atemi kuhusiana na mipango ya mwaka huu na jinsi mwaka jana ulivyokuwa.
Kuna michezo fulani tournaments ambazo hatungeweza kuitimiza kwa sababu ya siasa. Kuna sehemu ambazo hatungeweza enda nchini kwa sababu kulikuwa na wasiwasi. Wachezaji wengi walikuwa hawapendi kusafiri, walikuwa wanaogopa labda kutakuwa na vita vya kikabila kama vile vya mwaka wa 2007. Kwa mambo mengi hayakufanyika. Siwezi kulaumu wadhamini wengi, sababu hata mimi nilikuwa mdhamini. Mahali kuna siasa siwezi weka hela zangu, nataka mahali kuna udhabiti. Ndio maana nikaamua kama mwenyekiti wa KKF kuanzisha kampuni ya kibinafsi.
Ambayo itafanya kazi pamoja na KKF. Hii kampuni imesimamiwa na wachezaji wa karate ambao wengi wao ni mawakili, ni madaktari, watu ambao ni maprofessionals katika kazi zao mbalimbali. Mwaka huu ni nzuri na nzito. Mwezi ujao majaliwa tutakuwa na Kenya Open Championship ambayo tutaifanyia hapa Nairobi, na hiyo championship inaleta timu zote na wachezaji wote kutoka sehemu zote za Kenya, kutoka kaunti zote 47. Tunakutana hapa Nairobi kwa siku mbili ya mashindano ya kumite na kata, na haya mashindano ndio yatakuza timu ya kitaifa ambayo itaenda kuwakilisha Kenya katika mchezo ya Zone 5 mwezi wa 5 kule Ethiopia, na pia mashindano ya ulimwengu mwezi wa 11 kule Ujerumani. Kwa hivyo kuna hiyo mchezo ya zone hiyo Kenya Open Zone 5 na World Championship ambayo natilia maanani kabisa.
Na mtazamaji, kumbuka matokeo tunaendelea kuyapokea hususan ya ligi kuu, ambapo pia tunaarifiwa kwamba timu ama klabu ya Gor Mahia imeilaza Western Stima mabao 2-0. Katika taarifa nyingine kwenye zinazoendelea hivi sasa ni kwamba tunampisha mwanahabari mwenzangu ambaye ndio mbea wetu katika masala ya spoti Steven Mukangai na dozidozi za wiki hii kwenye Utesi Ugani.
Kocha wa klabu cha Gor Mahia ambaye kwa sasa anayeongoza timu ya Simba ya Tanzania, Zdravko Logarusic, ana sifa nyingi sana ndani na nje ya uwanja wa soka. Licha ya kuwa kocha mzuri, Logarusic amefuga pepo wa kiburi, ujeuri na majivuno. Siku zote yeye huongozwa na falsafa kuwa waoga hufa mapema kabla ya siku maalum ya kifo chao. Kwa wakati mmoja akiwa humo nchini, sehemu ya mashabiki wa klabu cha Gor Mahia walimfanya kuwa mungu mdogo na kumwabudu kiasi kwamba upo wakati walipiga magoti na kuvibusu viatu vyake. Kwao jina Logarusic lilikuwa sawa na neno amina kanisani. Aliibuka kuwa kipenzi cha wengi na chukizo la wachache. Hata hivyo, hakuna chema kisicho na dosari, wasemao husema. Hili lilijitokeza wakati Logarusic alipoanza kufunga safari za mara kwa mara kwenda nyumbani kwao Croatia bila idhini ya wadau wa klabu cha Gor Mahia. Kilichofuata, Kalameni alianza kula kwa sahani moja na wachezaji wa timu yake. Kando na hilo, inadaiwa pia Logarusic alianza kushiriki mchezo usiokuwa na mwamuzi wala sheria na baadhi ya mashabiki wa kike wa timu ya Kogalo. Kwa mujibu wa mdaku wa meza ya makala ya Dozidozi, Logarusic alipatikana katika nyumba ya mmoja wachezaji wa timu ya Gor Mahia akila tunda marufuku na mke wa mchezaji huyo. Inasemekana alipofumaniwa, Polo alirukia kwenye dirisha na kununua gari aina ya Peugeot lenye nambari ya usajili mguu niponye. Usimamizi wa klabu cha Gor Mahia ulichukua hatua ya kumtimua baada ya baadhi ya mashabiki kutishia kumtoa uhai. Na kwa kuwa mazoea yana taabu na tabia ni kama ngozi haibadiliki, inasemekana Kalameni ameibeba hiyo hiyo tabia hadi wekundu wa Msimbazi. Hili limechangia matokeo mabovu kwa timu ya Simba siku za hivi punde. Hata hivyo, funzo la mjinga ni taabu na ndege mjanja hunaswa kwa tundu mbovu, wasema usema. Inadaiwa Kalameni alijikuta pabaya wakati mwanamke mmoja anayeaminika kuwa shabiki sugu wa klabu cha Simba alipogeuka na kuwa mwanamume usiku wa manane. Kilichofuata kingali kitendawili kwa meza ya dozidozi na wapenzi wa makala ya Utesi Ugani. Kumbuka, yote ni madai, tetesi, uvumi na minong'ono. Steven Mukangai, Dozidozi za Utesi Ugani.
Na mtazamaji, kutoka kwenye makala hayo ya uchanja, basi wacha kidogo ni kurejeshe nyuma kwenye historia. Je, wamkumbuka mwanandondi mashuhuri Muhammad Ali katika makala ya waliotesa? Basi tunamwangazia mpiga dondi huyu akizichapa na Frazier.
He has them touch gloves, something they've been doing all night. Now, Muhammad Ali's going to go boxing again. And Frazier gets in to nullify that attack. Step back, says the referee. Time is important here. 3, 4, 7. He takes the mandatory 8 count. The
Karibu kwa taarifa kamili mtazamaji. Watu wawili wameripotiwa kufariki na wengine wanne kujeruhiwa vibaya katika kijiji cha Kakongo, kaunti ya Turkana. Kumbuka taarifa hii tumeipokea muda mchache. Tuna taarifa inaarifu kwamba kuna uwezekano wa watu zaidi kuwa wamefariki. Mauaji haya yametekelezwa na wavamizi usiku wa kuamkia hii leo. Majeruhi wanapokea matibabu katika hospitali ya wilaya ya Lodwar. Inadaiwa kundi la wavamizi wapatao 500 mwendo wa saa 4 usiku walikivamia kijiji kimoja na kufyatua risasi kiholela na kumuua mtu mmoja. Wakazi ambao walikuwa na ghadhabu basi mapema hii leo waliweza kuandamana na kutatiza shughuli za usafiri kwa kuziba barabara ya kutoka Lodwar kuelekea Kitale. Maafisa wa GSU walilazimika kuingilia kati, na katika makabiliano na wananchi, mmoja wa waandamanaji alipigwa risasi na kufariki. Yadaiwa wavamizi hao walitoweka na mifugo zaidi ya 2000. Na mtazamaji, kwingineko kutoka sehemu ya pwani, wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu wameshtumu polisi mjini Mombasa kwa kutochunguza visa vya mashambulizi dhidi ya Sheikh Ali Bahero. Wakiongozwa na Al Amin Kimathi, wanaharakati hao wamesema polisi wamejitia hamnazo kuhusu swala hilo, ilhali hofu inazidi kutanda eneo la Mombasa, ikidaiwa huenda kukawa na visa vya ulipizaji kisasi. Tangu Sheikh Ali Bahero kupigwa vibaya na vijana ambao wanaoshukiwa kuwa na msimamo mikali ya kidini, hakuna mshukiwa yoyote ambaye ametiwa mbaroni kuhusu kisa hicho. Wametaka polisi kukamatwa ama kuwakamata washukiwa na vilevile kuwachunguza ili hatua mwafaka za kisheria zifuatwe. Kadhalika, Alamina ameshtumu viongozi wa kisiasa na kidini mjini Mombasa kwa kunyamaza kimya kuhusu shambulizi hilo, ilhali wanajua fika linaweza kuibua ghasia kati ya vijana.
Tumesikia dukuduku nyingi tangu usiku wa majuzi, jamaa wakisema watakwenda lipisha kisasi, na tuna hofu sisi kuna wengine ambao wanaweza kuingilia kati to take advantage of the situation and bring around chaos in this country, in this part of the country. Why are we sitting idly?
They have not given us any reason why they took no action, but yet they admit that they know the suspects.
Vilevile kulikuwa na mkutano jioni hii ya leo mtazamaji, baina ya maimamu mjini Mombasa, baadhi yao yani, na vijana kutoka msikiti wa Musa. Tukiachana na hayo basi tuelekee kule Gilgil ambako wajua kuwa kuna watu humu nchini ambao bado hadi leo wanaishi ndani ya mapango. Kundi moja la zaidi ya watu 500 lililazimika kutafuta makazi ndani ya mapango kwenye msitu wa Utut katika eneo la Gilgil, kaunti ya Nakuru tangu mwaka 1982 kufuatia shida ya mashamba na hali ya uchochole ambayo ilikuwa ikiwakumba. Ni maisha ambayo yamejawa na majonzi tele kutokana na changamoto wanazozipitia yakiwemo magonjwa ambayo yanasababishwa na vidudu vya mwituni, tishio la wanyama pori na hata upweke. Lakini kama anavyoripoti mwanahabari Kamche Menza, huenda wenyeji hao wakaendelea kuishi maeneo hayo hadi pale serikali itakapoingilia kati, kwani wengi wao wanadai kusukumwa na ugumu wa maisha na msitu huo ndio umekuwa kimbilio lao.
Ni msitu wa Utut mjini Gilgil, eneo ambalo kwa mgeni hutodhania iwapo kuna makazi ya watu. Lakini ndani ya msitu huu mna mapango ambayo ndio makao ya baadhi ya Wakenya, hali ambayo bila shaka ni ya kuchosha na hata kuogofya. Lakini kwa Charles Chepkoni hilo sio hoja. Hii ndiyo stara yake kwa zaidi ya miaka 25 sasa.
Ni ya kulalia na hii ni ya kufunika naye. Hii wakati naenda kazi ndio nafanya fanya naye.
Hata hivyo, makazi haya si ya Charles peke yake, bali kwa zaidi ya watu 500, wengi wao wakiyavumilia maisha haya kutokana na shida za maisha.
Wacha kuishi kwa hii mapango ni shida, si kwa kwetu.
Kasemekana watu wanachoma makaa hapa, tupate chakula ya kukula. Sasa utafanya nini? Utakula nini na watoto? Sasa mimi sisi kakuja hapa, mtu nakujanga tu na tabu yake.
Watu wale tulikuwa kwa hawa pamoja wakapatika wakapata shamba, sisi tukakosa. Sasa ndio tukaona hapa ni afadhali, kwa sababu mahali kama hapa hatukomboi.
Ni wenyeji waliohamia msitu huu baada ya kukosa mashamba katika ardhi ya Lari mwaka 1982 na kulazimika kutafuta hifadhi katika mapango haya. Kilichowavutia hususan ikiwa biashara ya kuchoma makaa ambayo wanadai kuwakimu miaka nenda miaka rudi.
Kupika 1978 hiyo shamba ikapeanwa. Kupeanwa, wenye walichukua watu waliandikwa na hatukupewa. Wale walipewa, sisi tukawa squatter ndani yao, tukakaa. Wakakuja wakalima shamba mpaka nalima raundi ya nyumba. Sasa watoto wakitembea nje, anasema mumeharibu vitu yetu, mpaka nyumba ikaanguka. Sisi ndio tukatafuta pale tunakaa, tukapata hapa kama inachomwa makaa, tukahamia hapa.
Maisha ya wakazi hawa hayajakuwa ya raha kamwe, shida zikiwasomba kila uchao na kuishi kwao hapa kukiwa pia kumechangia katika kudorora kwa hali ya msitu.
Sasa hata hiyo ingine inaitwa Poro ndio alipikwa na nyati, na yeye Kashuri alipikwa na nyati asubuhi akienda maji anakongwa tu, hata bahati hiyo tumbo ikatobolewa na hiyo nyati.
Kuna jamaa tulikuwa tunaishi na yeye pamoja, tulikuwa tunalala, tukasikia mawe inalia kik, ndio tukaangalia imeteremka karibu atumalize, ndio tukahamia kwa mawe ingine.
Si hayo tu, wenyeji hapa wanakabiliwa na ugonjwa ambao wanadai kusababishwa na vidudu vya mwituni, madhara ambayo yamewaacha mashakani sihaba kama vile kupofuka.
Hii sasa. Nifanya hivi. So huko nyinyi yote ni kisa. Sasa ndio napunguza hii. Sasa hii sasa nachunga sasa kama mtoto mdogo hii.
Eneo hili ni mojawapo ya maeneo ndani ya msitu huu wa Utut ambapo wenyeji wamelazimika kulitenga kwa minajili tu ya kufanya ibada kila Jumapili. Na si ibada tu, bali hata kubadilishana mawazo kwa zaidi ya waumini 50.
Pia katika hapa kanisani huwa tunakuja kuangaliwa na watu ambao wa hisani njema wanaotuletea misaada, chakula, wengine ulete mpaka nguo, na upande mwingine wanatuletea matibabu.
Huenda mapango haya yakawa tishio kwa wengi wetu, lakini kwa Richard na wenzake wengine zaidi ya 500, mapango haya ndiyo yamekuwa makao kwa zaidi ya miaka 15. Kamchemenza, KTN, katika eneo la Utut, Gilgil, kaunti ya Nakuru.
Naam, kutoka maeneo ya Gilgil kule, mtazamaji, wacha nikupeleke sehemu ya Mlima Elgon ambako idadi kuu ya wasichana ambao wamepachikwa mimba katika eneo la Mlima Elgon wameacha masomo yao na baadhi hata kuolewa na wanaume ambao tayari wana familia zao. Lakini katika taarifa ya matumaini, baadhi ya wasichana wameelezea kutaka kurudi shuleni na kujiendeleza vilivyo. Mwanahabari Agnes Penda aliweza kuzungumza na msichana mmoja ambaye alikuwa akijiandaa kurudi darasani, na hii hapa taarifa yake ya kutia moyo.
Jerotich ni mdogo mno kwa mama, ana umri wa miaka 14 tu na ameshazoea kunyonyesha mwanawe wa miezi 6. Yaliyomfika Jerotich akiwa darasa la 7 shuleni Chepkurkuri anafahamika na wengi.
Sasa kama vile tunaenda kwa jirani, hao wavulana wao wanasimama huko kwa njia, walevi hata hao wazee hata wanaweza kukushika.
Masaibu yanawakabili wasichana wengi katika eneo hili, lakini huenda sasa taswira hii ikabadilika. Amejitayarisha kujiunga na shule ya upili, amepata mfadhili lakini aliyejimudu kumlipia karo ya muhula huu pekee. Hana hata sare za shule, alichopata ni viatu na soksi alizonunuliwa na wazazi.
Wanataka vitabu 12, halafu Bible, dictionary, kamusi, atlas.
Alirudi shuleni baada ya kupata mimba akiwa darasa la 7 na kufanikiwa kupita mtihani darasa la 8, kinyume na wasichana wengi waliolazimika kuolewa mapema. Wazazi wake wameamua kumsaidia kumlea mtoto wake, lakini changamoto zipo.
Mama yake kama ameenda shuleni nahitaji kama maziwa. Maziwa kila wakati, maziwa kila wakati. Na itakuwa ni wakati ngumu mimi, hakuna kazi ambayo mimi nitafanya sasa, kazi ya shamba. Hata lunch kuna wengine niko nayo ambao wanaenda primary shuleni kutengenezea lunch, na huyu mtoto mkali.
Hata mavazi imekuwa vigumu kupata kwa mwanawe, lakini haya si kikwazo kwake.
Ningependa kuwa daktari wa mifugo au agriculture.
Jamii haina uhakika, kwani shule anayotarajiwa kwenda iko kilomita 5 mbali na hapa, na hamna namna za usafiri isipokuwa kutembea, na huenda ikawa hatari kwake.
Jioni haitawezekana kwa sababu kwetu pande hii ni matope. Matope iko mingi. Hata tena sitaamini sasa huyu tena mtoto, kwa sababu wakati mtoto anatoka huko ni late.
Shule ya msingi ya Chepkurkur ndio katika harakati za kupata bweni kuwalinda wasichana hawa, lakini matumaini kuwa wasichana kama hawa hawatadhulumiwa tena yanategemea juhudi za jamii nzima.
Wazazi wengine wako wanapata elimu, wako wanasuluhisha na kuhifadhi. Hata wengine walikuwa wajui maana ya kufunza mtoto msichana. Sasa saa hii wako vile mmekuja, mimi nashukuru na we are now improving.
Tukawakamata wengine na kuna kesi kotini, wako jela, na pia tumefanya mikutano mingi sana katika kuhamasisha jamii yetu dhidi ya makosa kama hiyo kwa watoto wadogo,
Na iwapo shida hiyo itatatuliwa katika nyanja zote na kuhakikisha kuwa wahusika wanatiwa nguvuni, ambalo limekuwa tatizo kuu,
na pia kwa sababu ya changamoto ya umaskini kwa wazazi wengi. So akienda pale maybe apewe shilingi 1000, 2000, ana compromise. Unaona sasa wewe mwenye alikuwa anajaribu kutetea sasa tena unakuwa adui, anakuepa.
ili kubadili dhana zilizopo katika jamii kuhusu elimu ya mtoto wa kike.
The duration of around 15 years, we can only have one graduate from this region.
Pia kuhakikisha elimu inatiliwa mkazo na kunavyo vifaa vya kutosha, sio tu kwa mtoto wa kike bali kwa watoto wote. Changamoto kuu inayokumba wasichana walio na ari ya kurudi shuleni baada ya kujifungua ni ule ukosefu wa karo za shule, hasa kufuatia hali ya umaskini ya wazazi wao ambao pia wamelazimika kuwalea wajukuu. Agnes Penda, KTN Leo, katika eneo la Cheptais, Mlima Elgon.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa nyingine, maafisa wanne wa upelelezi kutoka kitengo cha Flying Squad wanadaiwa kumwibia mfanyabiashara mmoja katika kaunti ya Nakuru shilingi 400,000. Na kama anavyoarifu mwanahabari Hussein Mohamed, afisi ya idara ya upelelezi imetoa ripoti yenye mapendekezo ikiwemo kukamatwa kwa maafisa hao kutokana na wizi wa mabavu.
Ni barua mahsusi kutoka afisi ya idara ya upelelezi kaunti ya Nakuru, barua inayotaja mlalamishi kuwa Christine Kajuju, mfanyabiashara katika kaunti ya Nakuru aliyedai kuibua shilingi 400,000 na maafisa wa polisi.
That vehicle, which was parked like a meter, it was actually a meter from where I stopped. Before even I asked that, two guys came in plain clothes and with guns, then the AK-47.
Nadaiwa kuwa maafisa hao kutoka kitengo cha Flying Squad hawakutaka kusikia be wala te kutoka kwake, ila tu waliosema.
This guy was like, "Toka, toka, wewe hata unanuka pombe." So I was like, is it a joke or what?
Baadaye alipelekwa katika kituo cha polisi na kusemekana kuwa yeye na mfanyakazi wake walikuwa walevi na wamezozana na kufungwa siku mzima katika kituo cha polisi.
I've left them in. I've left my money in the car. But the flying squad guy who was booking us was very arrogant.
Papo hapo akafikisha kesi yake katika idara ya upelelezi waliosema maafisa wa polisi Kazungu Gumbao, Yagan Kipsang, Nicholas Kirong na James Rotich washtakiwa kupotea kwa pesa za Christine. Aidha, idara hiyo ilipendekeza kuwa washtakiwa kwa wizi wa mabavu na kuchukua mali bila kufuata itifaki na taratibu za sheria.
Christine ni mmoja tu wa waathiriwa wa tukio kama hizo. Sasa idara husika hazina budi kupatiliza udongo ungali maji ili kuzuia visa kama hivyo kutendeka tena. Hussein Mohamed, KTN Leo.
Baada ya miaka 24, mtazamaji, ya vita, wakazi wa nchi jirani ya Somalia sasa wanafurahia kupatikana kwa amani katika maeneo kadhaa nchini humo kwa usaidizi wa wanajeshi wa KDF na wale wenzao wa Sierra Leone. Katika sehemu yetu ya tatu ya makala ya Afueni Somalia, tunaangazia shughuli za kibiashara mjini Doble, zikiwemo ubadilishanaji wa pesa za kigeni chini ya mwavuli, wala sio kwenye majumba makubwa. Mwanahabari wetu Lofty Matambo ana mengi ya kutuarifu.
Ni mishemishe za kuuza na kununua katika kituo cha biashara cha Doble. Mifugo na watu wakitangamana kufurahia amani iliyopo, huku wote wakikata kiu yao na hata kuyaosha mengi ya kale wasiyakumbuke.
Passion takes it. Passion takes it. Yes. No.
Bila shaka hali sasa ni ya kutamanika. Uhai hauko katika soko hili pekee. Ziara yetu ilitufikisha kunako kituo cha ubadilishanaji fedha za kigeni. Hawahitaji majumba ya mawe wala milango ya vyuma kuzihifadhi pesa, bali chini ya mwavuli. Kina mama hawa walitukaribisha kwa mbwembwe na vifijo, furaha yao zaidi ikiwa ni kwa ajili ya kufanikiwa kuungana na kuanzisha biashara baada ya mahangaiko ya miongo miwili. Vyondo na mavazi yaliyotiwa nakshi za kuvutia, ishara kwamba huchukua muda wao mwingi kuifanya shughuli hii.
Cadowga annaga iyo iyaga cadowga ku ah ayay nala caabiyaan oo wax nagala qabtaan.
Ni jumla ya wamama 44 walioungana kutafuta kipato kutoka kwa biashara hii. Lakini upande wa elimu hakuna msisitizo wowote uliowekwa.
Mwalimu ya Kiswahili few.
And English, were they teaching you in English?
Mwalimu ya English some money.
Okay, so why did you
Alikimbilia kambi ya Dadaab alikojifunza Kiingereza na Kiswahili, ila kilipuzi kikamuingia machoni na kukatiza masomo yake, mbali na familia yake kuwa maskini. Na baada ya kazi, KDF hupata wasaa wa kujiliwaza kwa mchezo wa darts.
Salamu zangu natuma kwa bibi yangu Janet Magtian, naeleza tuko salama pande ya kwa Al-Shabaab.
Lofty Matambo, KTN Leo, makala ya Afueni Somalia.
Naam, kutoka sehemu hiyo basi ya Doble tunarudi hapa nchini. Mtazamaji, je, unadhani ni muhimu kuifanyia marekebisho katiba mpya ambayo inaendelea kutumika hivi sasa ili kupunguza yale matumizi ya juu ya fedha serikalini? Mbunge wa Mwingi ya Kati Joe Mutambo anahisi kuwa kwa kufanya hivyo Wakenya basi huenda wakapata afueni. Tayari ameandaa mswada kufanyia marekebisho katiba ambao sasa upo mikononi mwa mwanasheria mkuu. Kupitia mswada huu anapendekeza kupunguzwa kwa maeneo kadhaa ya kaunti, vilevile kupunguzwa kwa magavana, maseneta, wabunge na hata kuondolewa kwa waheshimiwa wateule.
No. This year, yes.
Katika mabadiliko kuhusu kaunti, anapendekeza kaunti kupunguzwa kutoka 47 hadi kaunti 10, na mbinu anayopendekeza kutumiwa ni mikoa kugeuzwa kuwa maeneo ya kaunti.
Itakuwa pia kama
Katika jumla ya maeneo 8 yaliyopo, pendekezo ni kuwa eneo la Bonde la Ufa na Mashariki kuwa na kaunti 2 mtawalia, na hivyo kuweka jumla ya kaunti kuwa kaunti 10. Hii itamaanisha kwamba magavana pia watapungua kutoka 47 hadi magavana 10 na maseneta kupungua hadi 10.
Hawa watu ni 44, ni 47. Wakenya tuko milioni 40 na hawa Wakenya wengine wako wapi? Mahali Wakenya hawa wengine milioni 40 wako, ndio hawa magavana tutapunguza, watakwenda.
Hajasaza pia wabunge.
Yalipoongezwa maeneo bunge kutoka 210 hadi 290, katiba pia ilitoa nafasi ya kuwepo wawakilishi 47 katika bunge la taifa pamoja na wabunge wateule 12 na hivyo kuweka idadi kuwa wabunge 349. Kutokana na hilo, anapendekeza kwamba idadi ya wabunge ipungue hadi 141. Alivyoafikia hesabu hii ni kuwepo wabunge watatu kutoka kaunti zilizopo 47. Katika maeneo ya kaunti pia anapendekeza kupunguzwa kwa wawakilishi wa bunge za kaunti ili kutoa fursa ya kuwepo kwa wawakilishi 290, mmoja kutoka kila eneo bunge.
Na tusionekane wakati inakuwa sasa mishahara tuongeze wabunge, sisi wote tunakuja kwa pamoja. Na wakati tunasema tupunguze wabunge, ndio wananchi wetu waliotuchagua waishi vizuri, tunatawajikana.
Kando na kupendekeza kupunguzwa kwa makamishna wa tume tofauti nchini kutoka 9 hadi 3 sawa na wanavyopendekeza Aden Duale, mbunge huyo pia anapendekeza kuondolewa kwa viongozi wateule wakiwemo wabunge na wawakilishi wanawake na badala yake kuwa na mwakilishi wa walemavu na mwakilishi wa vijana.
What a man can do, a woman can do. Why should you create a special seat for a woman and there is no special seat for a man?
Mapendekezo haya yanajiri wakati ambapo mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu bajeti Mutava Musyimi amependekeza kuwa takriban shilingi milioni 80 zitatengwa ili kuchunguza katiba na kuafikia mambo yanayohitaji kufanyiwa marekebisho.
To find what areas can be cleaned up.
Itahitaji gharama zingine milioni 80. Hiyo ni kusaidia, hakuna tofauti, ni kutengeza commission ya kwenda kutengeza commission ya kwenda kutengeza commission, tutashindia hayo.
Counties ikifanya vizuri, Kenya itafanya vizuri. Counties ikifaulu, wananchi watafaulu, Kenya itafaulu.
Kwa marekebisho haya kufanyika, kura ya maoni itafanyika. Katika kura hiyo, 20% ya wapiga kura waliojiandikisha kutoka kaunti 23 watahitajika kushiriki. Zubeida Koome, KTN Leo.
Wanafunzi wa shule ya upili ya Segero Seventh Day Adventist walilazimika kupigwa na kibaridi usiku kucha baada ya basi la shule hiyo kukamatwa kwa makosa ya kubeba wanafunzi kupita kiasi. Yadaiwa dereva wa basi hilo alikaidi amri ya kusimama alipotakiwa kufanya hivyo na maafisa wa trafiki katika kituo cha Kuinet barabara ya Ziwa kuelekea mjini Eldoret. Basi hilo lenye uwezo wa kubeba wanafunzi 51 lilikuwa na jumla ya wanafunzi 78, hivyo basi kuhatarisha maisha yao barabarani.
Safari ya wanafunzi hawa kutoka shule ya upili ya Segero Seventh Day Adventist iliyotazamiwa kuwa ya furaha iligeuka na kuwa ya mahangaiko pale walipojipata mikononi mwa polisi kwa kuvunja sheria. Basi hili linasemekana kubeba wanafunzi 78, 27 zaidi ya inavyotakiwa.
Yes, sir.
Kulingana na naibu wa kamanda wa trafiki kutoka Eldoret Ali Hassan, dereva wa basi hili alikaidi amri ya maafisa wa trafiki kutoka kituo cha biashara cha Kuinet alipotakiwa kusimama kabla ya maafisa hao kulifuata basi hili na kulikamata.
Hii sheria haikutungiwa watu fulani au watu wachache. Hii sheria ni yetu sisi wote, inahusu wewe na mimi na hata mwalimu, na hasa sana mwalimu ndio ni mtu ambaye atakana apeane hizi information za sheria kwa mashule na ma institution zote zile ambazo ziko katika Kenya.
Hata hivyo, dereva wa basi hili alitoroka mita chache tu kutoka kituo cha polisi cha Eldoret, mahala ambapo basi hili linazuiliwa. Wanafunzi hao walikuwa wametoka kusherehekea na wenzao baada ya kufanya vyema katika mtihani wa mwaka jana. Kutokana na tukio hili, ni dhahiri usalama wa wanafunzi katika mabasi ya shule ni wa kutilia shaka, kutokana na wanafunzi kurindikwa labda kuepuka gharama ya usafiri na hivyo basi kupelekea ukiukaji wa kanuni za uchukuzi. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.
Kenya's First Lady Margaret Kenyatta is taking her London Marathon debut very seriously and has arrived in Eldoret for a week-long residential training camp at the famous Iten training camp. Mrs. Kenyatta will be taking part in the London Marathon on April 13th as part of a Beyond Zero campaign, where she will be raising awareness as well as raising funds to improve mother and child healthcare facilities across the country. Despite starting her training just last November, she has literally moved beyond 0 kilometers and was among the participants who covered 21 kilometers during the inaugural First Lady Marathon last Sunday.
National anthem was sung 14 times as the curtains came down in the Africa Cross Country Championships in Kampala, Uganda. Kenya bagged 10 medals of the available 12 on offer and retained her 4 titles. Victor Gale with the rest in Kampala, Uganda.
Uganda will go down memory lane as the third nation to have hosted the Africa Cross Country Championships after South Africa in 2011 and 2012. The Uganda Athletics Federation, as well as Uganda at large, seemed not prepared for the championships, as hours to the races they were still finalizing their preparations. Ugandan President Yoweri Kaguta Museveni did not turn up for the event, which also witnessed only a handful of fans, with the commentator out of topic as he time and again kept making errors and could not identify athletes even from his own country, Uganda, alongside discussing politics.
Ethiopia is one of the countries that produces athletes for this particular race.
Agnes Jebet Tirop set a new junior cross-country record after she clocked 18 minutes 50.74 seconds ahead of Leroy Banato of Ethiopia and Nancy Nzisa of Kenya.
Nilichunga Kenyans nyuma, lakini hawakuwa, nikaona wako nyuma, Ethiopians walinifuata nyuma, nikasema wacha nitoroke tu.
Kenya's medal haul did not stop there as Faith Chepngetich led Janet Kisa and Alice Aprot to a 1-2-3 podium finish.
I'm happy because I won this race, and also we were targeting to win 3 medals.
National Junior Cross-Country Champion Moses Mukono, who was using the race as preparation for the World Junior Championships made this year, won the 8-kilometer race with Andrew Lorot coming in second.
I was behind a bit on first 2K. I was looking at everyone, how he's moving, trying to watch the race. After that, I knew I have to go and see whether somebody can follow me.
The men's senior 12-kilometer race was the crowd's favorite as it had Uganda's long-distance ace Moses Kipsiro, who trains with Kenya's Philemon Rono and Leonard Barsoton, who are all in the race. Kenya's Leonard Barsoton sprinted to the finish, beating Cornelius Kipruto and Kaptagat-based Philemon Rono.
Hiyo haikuwa uoga yangu kwa sababu nimewahi train huko Kaptagat, so nilikuwa confident nichukue medal yeyote, lakini nashukuru Mungu nimeenda na gold.
Kenya won a total of 10 medals and defended all her 14 titles. The hosting of the Africa Cross Country Championships by Uganda will come as a wake-up call to many host nations and cities, as ample preparedness is necessary for a successful event. Victor Ogale, KTN Kololo, Uganda.
All right, to these two hard-earned trophies in the annual Standard Group football team is the winner of the second edition of the Standard Chartered Bank Road to Anfield Football Tournament held in Nairobi. The win has granted the Standard Group a final slot to the United Kingdom, where they will be flown to play in a global championships involving 13 other nations at historic Liverpool's Anfield grounds in May. Round of 16 was a tricky affair as the Standard Group came from a 1-0 goal down 3-1 against Crocs. A do-or-die battle ensued in quarterfinals against the Nation Media Group that proceeded to a penalty shootout, and the Standard managed to win 4-3 on penalties. They went ahead to win the semis against Chingwe 2-1 to sail the coveted finals, where the Standard Group beat a team nicknamed OYES and won by a solitary goal. Of course, thanks to Robin Toskin, Eric Ocheng, Rogers Eshitemi, Bismarck Mutai, Titus Mwoki, Maurice Ocheng, Michael Odhiambo, and of course, Nicholas Mudimba.